Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya mfululizo wa simulizi zetu ya simulizi ya Kahaba Mzoefu. Kwa hivyo tutaendelea pale ambapo tumeishia. Basi nitumia dakika 4 kisha mambo yakaendelea pale, nikajisevia kwa raha zangu. Wakati najisevia aliniuliza mbona kei imekuwa kubwa sana. Mimi nilimjibu ndiyo kubwa kwa sababu unakula kila siku. Nilimdanganya hivyo, lakini ukweli ilikuwa ni vile vitu ambavyo vilikuwa vinapita huku, ama wanaume niliokutana nao walikuwa ni wengi sana. Nilikokuwa nachepuka huko, na hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo imeniacha nimepanuka. Basi nilijisevia chakula, nilipochoka alinigeuza akala live it love it. Alipomaliza tulioga na kwenda zetu sebuleni kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Nikiwa pale sebuleni, mdogo wangu alikuja na kuniambia, dada, ile wallet ina milioni 2. Basi nikamwambia waende sokoni wakanunue mahitaji, pia inayobaki wanunue nguo. Alishukuru sana, akaondoka yeye na mfanyakazi wa ndani, na nilibaki na mume wangu tu pale. Kabla sijaenda mbele zaidi, ni kukumbushe mpenzi mtazamaji, usiache kuendelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia update pamoja na simulizi zetu mpya kali kabisa. Tuendelee. Tulipomaliza kifungua kinywa, aliniambia leo anarudi nyumbani kwake kwa bi mkubwa. Nikamuuliza atakuja lini kwangu? Akajibu nisihofu, muda wowote tu yeye atakuwa anakuja, ila nijichunge sana na wanaume wakinitongoza nikatae, pia niwe makini sana na shemeji maana hajatulia. Nilimwambia sawa, huku moyoni nikijisemea ungejua huyo shemeji tayari nimeshakula mzigo, wala usingeongea utumbo wako hapa. Basi nilimwandalia nguo zake nikapanga kwenye begi lake vizuri, naye alivaa suti yake akaaga na kuondoka zake. Huku aliniachia pesa taslim milioni 50. Baada ya yeye kuondoka, nilimpigia simu mchepuko wangu yule mchungaji. Nikamwambia tuonane. Nikamwambia maneno mengi mengi pale, nikamwambia kwamba nimemisi na nini. Basi bahati nzuri alikubali, akaniambia kwamba saa 8 mchana anikute kwenye ile hoteli iliyo karibu na nyumbani kwangu. Basi nilikata simu, nikavaa viwalo vyangu, nikaenda zangu hospitali kuchukua dawa au dozi, nafikiri mna. Basi nikiwa huko niliomba ushauri kwa daktari nione kama naweza kuzaa nikiwa na hali hii. Akasema ndiyo, inawezekana tu. Akanipa na ushauri mwingine ambao hapa siwezi nikausema. Alipomaliza nilienda site kwenye ile nyumba yangu kuangalia, nikakuta mafundi wanaendelea vizuri kabisa. Kikubwa kilichonishangaza ilikuwa ni kumuona Bahati, mpenzi nilimpenda sana. Alikuwa anabeba zege pale. Kiukweli nilimwonea huruma sana. Nilitamani nimuulize lakini alikuwa busy sana. Basi nikaamua kuondoka zangu kuweza kurudi zangu nyumbani. Nilipofika hapo nilioga, nikavaa, nikapiga zangu mini na topu. Huyo nikaenda zangu kwenye ile hoteli, kwani tayari muda ambao tulikuwa tumepanga kuonana na mchepuko wangu ulikuwa umeshafika. Nilipofika niliagiza kuku mzima wa kuchoma pamoja na ugali, nikaenda moja kwa moja kati ya chumba ambacho niliweka oda saa kadhaa zilizopita. Huko baada ya kufika nilijisaula vikalo vyote kabisa, nikavaa zangu taulo na punde nikaletewa kuku wangu na ugali, nikaanza kula. Baada ya nusu saa nilimaliza na mchepuko wangu mchungaji akawa anafika, tukakumbatiana mabusu moto moto pale. Akaniuliza vipi kama nimeshiba au, nikamwambia no, nikamwambia hapana sijashiba, niagizie kuku choma watatu na ugali. Kiukweli nilikuwa sijashiba kabisa, alafu mimi kwenye kula bwana waga silembi. Yaani mimi sitaki kabisa kulemba mwandiko. Yaani nafukia matonge balaa. Hapo ndo maana nimekuwa nimenenepa sana. Basi baby aliagiza kuku watatu na ugali. Baada ya dakika 8 tu waliletwa, kisha tukaanza zetu kula raha zetu. Kuku walikuwa watamu balaa. Yaani mimi nilikuwa nakula paja na vipapatio tu. Ilituchukua kama dakika 40 hivi mpaka kumaliza, ndipo tukaagiza vinywaji laini navyo tukanywa we. Saa 10 na dakika ya 8 tangu itimu saa 10 tulianza mechi yetu bila refa, huku mashabiki wakiwa sisi wenyewe. Saa 2 tulimaliza, kisha tukaendelea mambo mengine. Kiukweli tulikuwa hoi sana. Tukaoga na kulala, tukiwa tumelala usingizini tulikuja kushtuka saa 5 asubuhi. Yaani ilikuwa tayari siku nyingine. Baby jamani, mbona hukuniamsha? Nilimuuliza bibi wangu ambaye ndio huyu mchungaji, akajibu eti na yeye alipitiwa maana mechi ya jana ilimchosha sana. Basi nikamuomba apige vitatu, akakubali.
Tukala mpaka saa 6, tukaoga na kwenda kupata supu nzito. Tukiwa sehemu ya supu nilishangaa kumuona shemeji mdogo wa mume wangu amenuna sana. Kabla sijaendelea mbali zaidi, naomba niendelee kukukumbusha kuendelea kusubscribe channel hii, mwalike na mwenzio, lakini pia endelea kubonyeza alama ya kengele ili kila wakati ambapo tutakao kuwa tunaweka hapa sehemu inayofuata basi wewe utakuwa unapatiwa ujumbe. Bahati nzuri yeye hakuniona, alikuwa amenuna lakini yeye hakuniona. Haraka nilimvuta mchepuko wangu tukarudi zetu chumbani. Tulipofika nilimwambia kuwa pale kuna mdogo wa mume wangu, kwa hivyo aende akamwambia mhudumu atuletee huku huku. Muda huo huo akaenda na punde akarudi tena akiwa ameongozana na mhudumu na kitoroli ambacho ndani kina supu iliyopo kwenye hotpot. Basi tulianza kula huku tukipiga zetu story. Baada ya nusu saa tu tulimaliza kula supu, akanipatia 900,000 kama zawadi, nikamshukuru. Pia akaniomba anipe busu moja zito. Basi akanipa hilo busu kisha tukaagana. Yeye alitokea mlango wa mbele nami nikatokea wa nyuma, nikaenda zangu home nikiwa mwepesi kabisa, yani kama rambo za Kichina zile. Nilipofika kwangu niliwasha simu, mtandao ulipokaa sawa simu ikaita. Kucheki alikuwa ni shemeji ambaye nilimuona kule hotelini. Halo shemeji, habari za leo? Niliongea baada ya kupokea. Za leo mbaya, tunapiga simu hupatikani. Uko wapi kwani? Kwani kaka bado hayupo? Alisema shemeji mbaya na kuuliza. Ikabidi nimdanganye tu kuwa nilienda hospitali kumuona shangazi. Na hivi ndio nilikuwa narudi na simu nilisahau, kwa hiyo ndio nawasha mida hii. Akawa ameelewa kwani alinipa pole, nikasema asante. Pia nikamuuliza yuko wapi, akajibu karibu tu, kama vipi niende alipo tukaenjoy. Nilimkatalia kwenda kwa sababu ile sehemu ambayo yuko napajua na nilimuona ingawa yeye hakuniona. Nilimwambia aje tu home ale vitu vyake maana kaka yake hayupo. Nilikata simu na kumpigia mume wangu kumjulia hali, na bahati nzuri alipokea, tukaongea mawili matatu. Cha ajabu wakati nataka kumuaga akaniambia eti anakuja. Tena anakuja kunichukua tukapime virusi vya ukimwi. Kiukweli nilivyosikia tu hivyo mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio sana. Nilikuwa na hofu sana, maana akijua si ataniacha huyu, kitu ambacho sio kizuri kabisa kwangu na kwa familia yangu pia. Hapa nitamuonga dokta ili aseme tu majibu ya uongo, yaani aonekane ameathirika ila ni mzima. Niliongea moyoni, simu ikiwa bado hewani. Baby, kimya mbona? Jiandae basi. Aliongea mume wangu na kukata simu. Alivyokata tu simu nilimpigia shemeji na kumwambia kakake anakuja baada ya lisali moja. Akasema yuko mlangoni. Kabla ya muda huo atakuwa amekula na kuondoka. Basi nilikata simu na kuingia chumbani, huko nilisaula nguo nikajitupa zangu kitandani na punde shemeji akaingia. Wala hakupoteza muda. Alitoa nguo akapanda kitandani, dakika 4 mpaka 7 aliandaa 8 akaanza kula Live It Love It kwa kasi ya 3G, ingawa muda mchache uliopita nilitoka kupigwa tena Live It Love It, lakini hazikuwa zimekwisha, ndio kwanza zilizidi. Nadhani hizi dozi za ARV zilikuwa zinaniongezea. Basi ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, kila mmoja alikuwa anaonesha ufundi wake ili tu asionekane mzembe. Mechi ilizidi kunoga hapo sasa makelele yakaanza. Shemeji alivyoona watu wanaweza kunisikia akaniziba mdomo. Lakini sekunde 30 hakumaliza naye akaanza kupiga kelele. Ikabidi kwangu aachie tu. Basi nilianza kutoa hiyo miguno kwa sauti kubwa mpaka mdogo wangu alikuja mlangoni. Akauliza kuna nini? Nikamwambia movie tu usihofu. Tuliendelea kula raha mpaka kelele, mpaka pale tulipokaribia kufika Mawenzi tukiwa tupo katikati ya raha. Nilishangaa sana kusikia sauti ya mume wangu ikisema, mke wangu tayari nimefika, fungua mlango. Hey, kimbembe hapo sasa ndipo kilipoanzia. Basi niliposikia hivyo sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nilikuwa anajua hawezi kufungua na kuingia. Basi nilifunga na ufunguo pale mlangoni, kwa hiyo nilikuwa na uhakika kabisa hawezi kuingia. Ilikuwa kitandani funguo, kwa hiyo niliongeza mauno yangu huku ili sauti, ila sauti nilipunguza. Alizidi kuita mami, sikuitika, hata shemeji hakusikia.
Nilitaka kwanza nimalize kazi yangu ndo niitike. Ebo, hata kama nina mume bwana, inabidi aheshimu hisia za mtu. Baada ya nusu saa tayari tulikuwa tumemaliza mizunguko saba ya nguvu kabisa. Ndipo hapo nikamwambia shemeji kuwa kakako yuko nje, vaa nguo. Tena yuko hapo mlangoni, ina maana wewe uingie kwenye kabati. Sisi tukitoka tu na wewe utoke, sawa? Basi akanijibu sawa, nisihofu. Shemeji alinijibu na kuvaa nguo zake kisha akaingia kwenye kabati. Mimi muda huo tayari nilikuwa nimeshatandika zangu shuka vizuri kitandani. Pia nilikuwa nimeenda kufungua mlango, nikamkuta mume wangu amenuna balaa. Nikamuuliza vipi, akanisukumia ndani. Akaniuliza kwa nini nilikuwa natoa miguno, nimuoneshe mwanaume niliyekuwa naye. Kwanza nilichefuka balaa na nilicheka sa. Halafu nikamwambia bibi, sio mimi, ni ile CD ya pono ulionunua. Ndipo hapo sasa na yeye akacheka sana na kuniambia mke wangu, nilijua naibiwa, da jinga kabisa mimi. Amna bwana, huwezi kuibiwa. Ili mali yako peke yako. Niliongea kinafiki, ukweli nilikuwa nampenda tu kidogo. Na hapo nilikuwa nampenda kwa vile alikuwa na hela. Ila kimvuto, sio kweli kabisa. Na kama ni asilimia basi zake zilikuwa ni 5 tu kwenye zile 100. Basi hilo likawa limeisha. Nikamsukumia kitandani na kuanza kumla pale, mambo yakaendelea. Lengo lilikuwa nimtoe shemeji kisha nikaoge. Maana naweza ingia bafuni alafu huku nyuma akachungulia uvunguni yakawa mengine. Basi nikiwa kitandani wakati naendelea kufanya mambo yangu, yeye amefumba zake macho, nikamwambia mume wangu, wewe ni mzuri kama pipi, fungua utoke. Basi fungua utoke nifanye yangu. Maneno hayo nilichanganya ili shemeji ajiongeze afungue kabati asepe. Kweli we alijiongeza, kwani alifungua akachungulia akakuta kakake amefumba macho kwa utamu, akatoka na kufunga mlango. Wakati anaishia nikasema, unataka kufuga mbwa na hutaki kumlisha? Huu bye. Basi ina maana jamani, mke wangu wimbo gani tena huo? Mume wangu aliuliza, nami nikamjibu Harmonize huyo, unaitwa Kwangwaru huo. Sasa hii yangu ni remixed. Basi mume wangu alicheka, sijua mimi tayari nishamtoa kidume mwenzie kwa mbinu hiyo. Hata kumnyoa, hata kuendelea kufanya vitu vyangu pale niliacha. Nikaenda zangu bafuni kuoga, niliporudi nikuta bado amelala miguu chini kichwa kitandani. Nikavaa na kumwambia tuanze safari ya kwenda huko hospitali. Tulitoka nje na kuingia kwenye gari yake na safari ikaanza. Baada ya dakika 8 tulifika kati ya moja hospitali ambayo ni binafsi, tukashuka na kuingia zetu ndani. Tulienda kukaa kwenye sehemu ya kuingia kwa daktari, maana palikuwa na watu kama 4 hivi, nao walikuwa wanamsubiri. Basi tulikaa kwenye fomu. Nikiwa pale nilikuwa napanga mipango yangu namna ya kumwingia dokta. Tena nilipenda awe wa kiume, ikiwezekana aniombe na utamu kabisa. Basi wale watu waliingia kwa muda tofauti tofauti, wakawa wameisha na zamu yetu ikawa imefika. Tuliingia, bahati nzuri dokta alikuwa kidume tena kijana tu. Tulikaa pale, mume wangu akaanza kumwambia dokta shida yetu kwa tumekuja kupima virusi vya ukimwi. Dokta hakuwa na neno zaidi ya kuuliza majina yetu, ambapo tulimtajia, akasema mmoja atoke nje ataingia. Ikabidi mume wangu atoke. Nikachukuliwa damu nitoke naye aingie. Ile nafasi sasa ya kutokuwepo kwa mume wangu nikaitumia vizuri sana. Kwani nilitoka na nilitoa kitita cha pesa nikampatia na kumwambia mimi hata asinipime, tayari ninao, ila nataka naye umpime umwambie anao, ila mimi sina. We, bahati nzuri alikubali pesa. Aliipenda mno, akanihakikishia kufanya hivyo, ila akaniomba nimpe penzi. Hata sikukataa. Eti nilimwambia tu jioni atapata. Basi akazugazuga, nikatoka na mume wangu, akaingia naye. Baada ya dakika kama 4 hivi akatoka. Tukiwa tunasubiri majibu nikamuuliza, vipi mume wangu? Kama ikitoka majibu unao mimi sina itakuwaje? Akajibu ataomba samahani kwangu tuendelee na penzi letu. Nikamwambia sawa, na vipi ikitokea mimi ninao wewe huna utafanyaje? He, jibu aloniachia hapo sasa. Basi kujua nini kitaendelea ama nini atanijibu huyu mwanaume akili hana.
Basi endelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kuendelea kumwalika na mwenzio, tuma linki kwa watu wengi uwezavyo. Hapo utakuwa umetoa bonge moja la sapoti. Tukutane tena katika sehemu ya 29. Sina la ziada. Bye bye. La ziada. Bye bye. La ziada.